Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo nataka kuzungumzia utafiti niliofanya na vile nilivyovigundua kuhusu makampuni ya simu ambayo yanafanya shughuli za kutuuzia sisi matumizi ya bando. Utafiti niliofanya mimi nimegundua kwamba karibu makampuni yote ya simu uendeshaji wao unafanana. Mimi natumia laini karibu tatu hivi za makampuni tofauti tofauti kulingana na shughuli zangu, lakini nilichokigundua ni kwamba tunachokilipia kwenye bando sicho tunachokitumia. Kwa mfano, makampuni yote ya simu taarifa zao zinafanana. Kuna bando la masaa 24, kuna bando la siku 7, wiki moja, na kuna bando la mwezi mzima. Haya makampuni yote ya simu yana utaratibu huo. Na kinachosikitisha ambacho leo kimetufanya nizungumze ni kwamba baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu, ukinunua mfano bando la wiki moja kwa maana siku 7, ukitumia haizidi masaa 2, bando limekwisha. Sasa nini maana ya siku 7 na unatumia masaa 2? Ukinunua bando la masaa 24, maana yake ni saa 5 mpaka kesho saa 5, masaa 24, lakini ndani ya dakika 30, nusu saa, bando limeisha la masaa 24. Hali kadhalika na ukinunua bando la mwezi, vile vile mwezi haufiki. Utamaliza siku 3, 4, 5, wiki na utaambiwa bando na lenyewe limekwisha. Sasa kuna utofauti mkubwa sana katika matumizi haya ya bando la wiki kwa masaa 2. Lakini bando hizo hizo ukinunua la masaa 24, ukinunua la wiki na ukinunua la mwezi, na usipotumia kwa muda muafaka, kwa mfano bando la wiki na unakaa wiki hujatumia, lakini bando liko tu ulilinunua hujalitumia, ikifika ile siku ya 7 bando linaondoka kwa sababu siku 7 zimekwisha. Hilo liko sahihi kwamba ni kweli wewe ulinunua bando la wiki, lakini wewe mwenyewe hukutumia katika wiki, limepotea hilo bando, ni sahihi. Lakini tunakuja kwenye matumizi. Kwa nini wao wanakuwa wanafuata sheria sisi tunapokuwa hatutumii, lakini hawafati sheria sisi pale tunapotaka kutumia kulingana na matangazo yao? Bando la siku 7 liende kwa siku 7 bila kujali unatumiaje, ndio usahihi. Na kutoa usahihi wa hili, napenda tu niweke wazi watu waone. Tunalipia Azam TV kingamuzi shilingi 28,000 mpaka 35 kwa siku 30. Masaa 24 washa TV yako asubuhi mpaka kesho asubuhi, wiki nzima, ukichoka lala, amka, lakini bando lako litatumika ndani ya siku 30. Huyo yuko halali na riziki anaipata kwa halali, hadhulumu mtu. Lakini ukija kwenye hawa watu wa fiber ambao wanatoa huduma za internet, na wao wako hivyo, wakikupa huduma yao unaweza ukalipa 50,000, 60 mpaka 70 mfano kwa mwezi, lakini ni siku 30. Baada ya mwezi wanafuta, hawajali unatumia masaa 24, unatumia saa 1 kwa siku, unatumia nusu saa kwa siku, hayo ni matumizi yako, lakini wao wameshaweka limit, siku 30 utalipa hichi, utumie usitumie. Sasa sisi kwenye mitandao hii ambayo Ni wanyonge, hatuna uwezo wa kutumia fiber au vipi, bado tunabanwa sana na hii mitandao na kuendelea kutudhulumu. Wanaandika bando la siku 7 na haifiki siku 7. Wanaandika bando la masaa 24 na hayafiki masaa 24. Wanaandika bando la mwezi na hayafiki kwa mwezi. Hii ni dhuluma ambao Watanzania wengi wenye uwezo wa chini tunatumia bando za mitandao ya simu kuliko kujiunga na mitandao hiyo ya fiber ambayo wanatumia sana watu wanaoendesha shughuli zao za kibiashara kwenye makampuni. Lakini hata sisi watu wa chini huku tuna faida kubwa sana tunaitafuta kwenye kutumia internet. Mfano, kuna matokeo ya walimu nani, mitihani ya wanafunzi ambao ni watoto wetu inatangazwa, tunaipitia kwenye mitandao kwa internet. Lakini pia internet hii watu wanavyoifikiria kwenye simu kama ni hanasa, sio hanasa. Simu ni chuo. Sisi wengine tunasoma humo ndani, kuna vitu vingi ambavyo tunasoma na unalipa pesa kusoma hivyo vitu, na matokeo yake unaelimika kutokana na masomo ambayo umeyachagua mle ndani ya mitandao kusoma. Hayo yote huwezi ukasoma kama huna simu yako haina internet. Sasa mimi ninapoweka kingamuzi cha siku 7, maana yake ndani ya siku 7 nitakuwa nimeshafika mbali kwenye masomo yangu. Lakini baada ya saa moja intaneti inakata, inakwambia bando limekwisha. Unajiuliza maswali kichwani, hupati majibu. Bando nililonunua ni la siku 7, linaishaje kwenye saa moja na nusu? Tunaiomba sasa serikali ituweke wazi kupitia TCRA kwamba kuna uhakika kweli kwamba bando tunalolipia sio la saa, ni la wiki. Kama ni la wiki, kwa nini halifiki wiki? Kama ni la mwezi, kwa nini halifiki mwezi? Na kama ni masaa 24, kwa nini hayafiki masaa 24? Mimi nahisi tunaibiwa. Kama kweli kampuni hizi zimeweka utaratibu huo kwamba kuna bando la wiki, basi inawezekana baadhi ya wafanyakazi sio waaminifu, pengine wanatuibia bando letu. Baada ya saa moja wanakata, wanakwambia limekwisha, kumbe halijaisha. Wao wanajua wanaweza kulihamishia wapi, kwa sababu sisi hatuna utaalamu huo. Tunachohitaji sasa, kama ni bando la wiki, tutumie wiki bila masharti yoyote, kwamba tumia dakika 2 acha, kesho tena tumia dakika 2 acha. No, ni masaa 24 ndani ya siku 7 kama tangazo lao lenyewe linalossema. Tunauziwa tangazo la masaa, kumbe kwa kisingizio cha wiki. Sasa huu uongo usiwepo. Kama ni bando la masaa, waweke wazi kwamba hii 3000 ni bando la saa 2. Tuelewe hilo, lakini usitudanganye kwamba kuna bando la wiki wakati kwenye matumizi hakuna bando la wiki. Bali bando la wiki liko pale usipotumia tu bando lako kwa siku 7 limeondoka kwa sababu wiki imepita. Kwa hiyo tunaiomba TCRA kupitia serikali kama wasimamizi wa mitandao, basi hemu wajaribu kuliangalia hili. Hicho ni kilio cha kwanza na kiweka hewani, lakini kinawaumiza Watanzania wengi ambao hawafikishi bando lao kama wanavyonunua. Naomba serikali ifuatilie hivyo na itupe majibu wa Tanzania, tujue kama kweli ni kampuni iko sawa au ni watumishi hawako sawa, wanatuibia. Kwa hiyo leo wazo langu au maelezo yangu nimeyatoa ni hayo, na ninaomba serikali ifuatilie kupitia TCRA itupe majibu watumiaji. Je, ni kwa nini mabando tunayolipia kupitia mitandao hii ya simu, lakini makampuni haya ya simu, kupitia makampuni haya ya simu hayafiki kama tunavyolipa? Siku 7 zitimie siku 7, masaa 24 yatimie masaa 24, mwezi utumie mwezi, vinginevyo wanatuibia.